Philbert Sangule.
Yes.
Habari kaka?
Salama za uzima.
Salama, sijui wewe bwana.
Aisee, Mungu ni mwema, endelea vizuri kabisa.
Hongera sana kwa kazi nzuri.
Kaka, namshukuru sana Mungu na mrudishia utukufu. Asante sana kaka.
Aisee, nimeamka leo asubuhi kichwani nasikia kumbe ni mapenzi yako kichwani, nikasema kwanza ngoja niingie YouTube.
Ndio.
Nika repeat pale kama mara tano hivi, afu nikapiga maji nikaingia ofisini. Hongera sana.
Ah, kaka, sana.
Aisee. Kwanza unajisikiaje kuona watu wanabarikiwa na project yako hii ambayo kiuhalisia hata mimi binafsi nimekufahamu zaidi kupitia project hii?
Yes. Yaani ninamshukuru sana Mungu na ninajisikia vizuri kwa sababu kitu cha msingi sana kwenye huduma hizi ambazo tunazifanya ni kuona Mungu anahudumia watu wake. Kwa hiyo kama watu wanafurahia wimbo lakini pia wanahudumiwa kupitia wimbo, kwangu mimi hilo ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa sababu ninajua kwamba ni kibali chake na neema yake tu. Yes, kaka.
Yeah, Bwana Philbert, nimeingia YouTube, nimeona wimbo huu umeachiwa pale YouTube miezi 4 iliyopita.
Ndio.
Lakini watu wengi sana wimbo huu wameufahamu hivi karibuni. Hasa nimepitia comment pia pale YouTube, comment za juu juu pale. Watu wengi wanasema kwamba walikuja hapa baada ya msiba wa MC Pilipili, walikuja hapa, walikuja hapa. Wimbo ambao ulitumika sana kipindi ambacho MC Pilipili alikuwa amefariki pale.
Ndio.
Na before pia ni kwa sababu ya posti nyingi za hapa nyuma alikuwa akitumia wimbo huu na kuandika pale kumbe ni mapenzi yako.
Yes.
Wewe kama wewe binafsi unadhani amechangia vipi katika kuboost watu kukufahamu zaidi na kuupeleka wimbo huu? Lakini pia kuna chemistry yoyote ama historia yoyote iliyokuwepo kati yako wewe na marehemu MC Pilipili wakati project yako hii umeiachia?
Kitu cha kwanza ni nimzungumzia MC Pilipili kwamba ni kati ya baraka kubwa sana ambazo Mungu alikuwa ametupa Tanzania, lakini pia kwetu sisi ambao ni kwa tunaanza kukua, kwa sababu MC Pilipili alikuwa mnyenyekevu sana, hakuwa anaangalia mtu ana level gani, yeye alikuwa anaweza kumsaidia, anaweza kumsaidia. So mimi sikuwa najua mara kwanza kama MC Pilipili anatumia mapenzi yako kwenye posti zake, kwa sababu hatujawahi kuwa na ukaribu na MC Pilipili kabisa.
Ndio.
So kipindi nimejuana na MC Pilipili mpaka anafariki ilikuwa ni kama wiki 3 au 2.
Ndio.
So nilivyoona anatumia zile nyimbo zangu, then baadaye tukaenda tukatafutana, akaniambia anapenda sana nyimbo zangu, ana ushuhuda juu, I mean wimbo wa mapenzi yako, na ana ushuhuda juu ya wimbo kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alimtendea, na akasema atatamani kushuhudia siku ya uzinduzi wangu, ambapo alikufa Jumapili hii hapa kama ijayo hivi ndio tukawa tunafanya uzinduzi, kama mbili zijazo tunafanya uzinduzi. Kwa hiyo alikuwa anatamani sana kuja kwenye uzinduzi na kushuhudia. So ni Mungu amemtumia sana kuboost wimbo wa mapenzi yako ufike mbali. Lakini pia mnachokiamini kwamba nyakati na majira Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo anaamua nani aende kwa wakati gani na aende vipi. Kwa hiyo MC Pilipili Mungu amemtumia kwa asilimia kubwa sana kupeleka mbele wimbo wa mapenzi yako, na Mungu aendelee kumbariki huko aliko na familia yake ikabarikiwe kwa niaba yake. So ninamshukuru sana sana sana. Yes.
Yeah, ulipopata taarifa ya msiba wa MC Pilipili kwanza na kwa muda ambao ndo alikuwa anakusupport, kwanza ulipokea kwa namna gani? Lakini pia binafsi nimejaribu ku trace back nikagundua kwamba hata msibani ulifika na ukaperform, japo watu wengi sana yani walikuwa wanajua sana nyimbo maybe kutokana na ile era kipindi kile cha msiba, lakini kusema kwamba huyu bwana ndo aloimba, yani kuna namna fulani hivi, kuna question zikawa zinakuja kwenye comment pale, wakawa wanakuuliza umeenda, unajibu pale jamani nimeenda.
Yes. Yeah.
Hivi unadhani kwa nini kidogo watu hawakuzingatia hilo swala lako la kwamba ulienda msibani?
Okay, kitu cha kwanza mimi katika vitu nimejifunza ni kutokufanya vitu kwa matangazo, na ndio maana kuna baadhi ya comments unaziangalia tu, zingine unajibu, watu wanakudia, wanakuambia maneno magumu kwamba hauna shukrani, unaweza kupost event yako wakati alikusupport, lakini kitu asichokijua kwamba Nilipata msiba mimi jioni, asubuhi nilitoka kucheck na MC Pilipili. Tulikuwa tuna appointment ya kukutana Jumatatu, kama unakumbuka alifariki Jumapili.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa amenipigia simu jana yake, alikuwa anasafiri kwenda Dodoma kwa ajili ya kufanya alikuwa MC wa sherehe fulani. So alikuwa anataka niende naye, nikamwambia kaka mimi siwezi kwenda kwa sababu Jumapili nina project ninafanya shooting ya nyimbo zangu mpya, so sitaweza kwenda. Akasema okay sawa. Alikuwa anapenda kuniita sana. Okay sawa, kuna shida. Akaniambia kwamba nikienda Jumapili, Jumatatu nitarudi mapema, tukutane tupange, tuone event inakuaje kwa sababu ile venue ni ndogo.
Ndio.
Nikamwambia sawa kaka, kuna shida, kwa sababu pia tangazo lake lilikuwa tayari tumeshatengeneza na alikuwa anataka tulipost tangu Ijumaa. Nikamwambia hapana, tupost Jumatatu.
Ndio.
Sasa baadaye nimekuja kupata taarifa, nilijua kwanza wananiprank, wananidanganya. So nikazima simu nikaweka pembeni.
Ndio.
Baadaye nikaanza kuingia mtandaoni nikakutana sasa watu MC Pilipili, MC Pilipili wana comment kwenye nani yangu, kwa sababu kuna baadhi ya video alini collaborate kwenye page yake. So nikakuta comments nyingi, MC Pilipili, jamani nilifahamu wimbo kupitia MC Pilipili. So baadaye sasa ndo familia yake wakaja kutafuta kwamba uje wimbo aliokuwa anapenda sana MC Pilipili. Kama nikatoa ticket za SGR go and return. So nilienda na niliimba mara, unaelewa, lakini muda ambao mimi nilikuwa naimba mwili ndio ulikuwa unaingizwa ile sehemu ya kuanza mazishi.
Ndio.
Kwa attention yote ya cameras na wanahabari zilikuwa kwenye mwili. Kwa hiyo sasa hawakufanikiwa kucapture ile tukio la mimi nikiwa naimba. Kwa watu wengi wakajua mimi sijaenda. Na kuna wengine mpaka leo wanajua mimi sijaenda. Hauwezi ukampendeza kila mwanadamu au hauwezi ukamprove kila mwanadamu kwamba nilikuwepo, lakini nilienda na niliimba, wale watu walinipokea vizuri, nilienda kwa usafiri mzuri, walinipatia daraja la juu kabisa. So nilienda kwa kurelax, wimbo wa kurelax, na nikaimba na nikatoa rambirambi zangu. Ya so mwisho wa siku hatuangalii sana maneno ya watu kwa sababu watu watazungumza tu.
Yeah, labda ukuona labda umuhimu labda wa kufanya interviews na vitu kama hivyo, kwa sababu katika msiba ule wimbo wako na wewe mwenyewe binafsi ulikuwa ni mtu muhimu sana labda, ama ulikuwa ni content muhimu sana kutokana na namna ambavyo marehemu alikukubali sana. Ukuona labda umuhimu ili kuondoa hii contradiction miongoni mwa watu.
Okay, sikuona umuhimu wa kufanya interview kwa sababu mimi katika kitu ambacho huwa nakiamini ni kama nitamtendea mtu wema nisitangaze kwa watu.
Ndio.
Kwa sababu mwisho wa siku kama alivyosema MC Pilipili alisupport kitu changu. You understand?
Ndio.
Maana yake alikuwa na platform ya kukisupport na Mungu akamtumia ka wimbo kaenda, watu wakafahamu sana kupitia MC Pilipili, yes. Lakini haimaanishi mimi kulipa kwangu fadhila nikafanye matangazo, unaelewa?
Ndio.
Na hatuwezi kujua pia kwa nini Mungu akuruhusu, kwa sababu mimi ni kati ya watu ambao waliwahi sana ile siku ya mazishi.
Ndio.
Sana. Nilikuwa kiti cha tatu kutoka mbele.
Ndio.
Na sio kama mbele yangu kwa kuna vitu, lakini mimi sipendaji kujionyesha kwamba sasa mimi ni mtu muhimu sana, no. Nilikuwa pale muda wote, unaelewa? Lakini sasa nadhani watu wengi hawakunitambua kwa sababu nilikuwa nimevaa kofia.
Yeah.
Kwa watu wengi walikuja kunitambua mimi tayari baada ya kuimba kwamba okay, kumbe wewe ndio mwenye wimbo wa mapenzi yako. Sio watu wengi wakaja kunitambua kwamba okay, kumbe huyu ndiye. Sasa muda huo sasa isingewezekana kufanya interview kwa sababu interview nyingi ilikuwa inatakiwa nizifanye baada ya wakishaaga.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa ninawahi tiketi ambayo alinikatia wale watu. Ningesubiri kwamba mpaka nifanye interview na nihojiane na zile TV na media personalities wengine ambao walikuwa pale, ningechelewa nani SGR.
Ndio.
Kwa hiyo tulipomaliza tu pop mimi nikachomoka. Hawakuweza kunipata.
I say,
Ilikuwa kwa makusudi, ilikuwa kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wangu.
Okay, labda wewe binafsi wimbo wa mapenzi yako, idea ilikuwaje? Ni kitu ambacho kimeishi kwenye maisha yako ama ni ilikuwaje? Kwa sababu kuna mistari kama sijakosea, naomba nijaribu kunukuu hapa.
Ndio.
Ulisema kama chanzo cha haya yote ni nini na vitu kama ulikuwa una question hivi kwa Mungu. Labda tupe kidogo tuweze kufahamu.
Okay, mapenzi yako ni historia yangu ya kweli kabisa, na haukuwa wimbo before, alikuwa ni maombi.
So nilikuwa namuuliza Mungu nimetenda dhambi gani, kwa sababu nilikuwa napitia wakati mgumu sana. Sio wakati mgumu namaanisha pande zangu zote. Unajua ni wanaweza wakafika bahari ya Shamu. Hawezi wakaenda mbele, hawezi wakarudi nyuma, kushoto na kulia, hawezi wakaenda popote pale. So nilifika katika hiyo hali. Kwa hiyo nikajihisi kama nimetenda dhambi kubwa sana. You understand? Kwa hiyo ndio maana nikawa namuuliza Mungu, kosa langu na dhambi zangu ni nini? Ndio kwangu nituba. Na sikuwahi kujua kama hiyo mistari ipo kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 13 21 mpaka 23.
Ndio.
Yeah, so nilikuwa namuuliza Mungu kwa sababu ilifika kipindi nikafanya toba zote, kwamba yamkini nilishakosea, yamkini babu zangu walikosea, yamkini mama zangu walikosea, lakini mambo bado yako magumu vile vile. Lakini kumbe ilikuwa ni kusudi la Mungu au mapenzi ya Mungu mimi nitengenezwe kwa ajili ya utukufu ujao. Ndio maana kuna sehemu nimeimba, najua utukufu wa kesho ni mkuu kuliko wa leo.
Ndio.
Yeah. Maombi nimeandika 2021. So yalikuwa ni maombi, baadaye nikaanza kuimba mwenyewe, kujitia moyo, kujitia moyo, kujitia moyo. So kama melody, so kuna mtu akasikia akauliza wimbo wa nani? Nikamwambia wimbo sio wimbo, ni kaki kama melody tu anajiimbaga mimi kujitia moyo. Akasema wimbo mzuri unaweza ukarekodi. So nikarekodi mara ya kwanza, ukatoka, ukapotea, ikawa so huu nimerekodi mara ya pili. Yes.
Yeah.
Yeah.
I say, asante sana. Labda neno la mwisho labda kwa mashabiki zako, lakini pia kwa yale ambayo yalikuwa yanaongelewa labda kwenye mitandao, watu wakidai kwamba huna shukrani na vitu kama hivyo. Hujaona haja labda ya kusema neno lolote ili kuweka tu clear and then kuendelea na career yako, kwa sababu watu wengi wana Mungu akipanga uwe sehemu fulani, kweli Mungu amepanga, lakini kama tunavyojua Tanzania vitu kama hivyo huwaga wanavishikilia sana. Unaweza ukashangaa leo hii unaona hili jambo limepita, kesho umefika kwenye level fulani ya maisha wakaibuka tu na hilo jambo.
Na kweli. Yeah, kitu ambacho naweza nikasema cha kwanza, sio vizuri kujudge mtu kwa in a negative way. Ni vizuri ku question, lakini kujudge moja kwa moja sio vizuri. Kwa hiyo Watanzania wajue kwamba mimi nilikuwepo kwenye msiba na niliimba na Mungu alinisaidia nikaenda salama nikarudi salama. So watu wasiendelee kuwaza kwamba sikuenda kwenye msiba, sina fadhila. Na nilisema kwamba nitamshukuru MC Pilipili yeye na familia yake, na kuna baadhi ya familia yake mimi nawasiliana nao mpaka leo. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu kaka yao alinitendea mema. Unaelewa? Sasa hauwezi ukarudisha fadhila kwa marehemu, ameshakufa.
Ndio.
Tunarudisha fadhila kwa watu ambao wanaishi. Kwa Watanzania wanatakiwa wajue kwamba mimi nilienda na siwezi kuignore support ya MC Pilipili, na kama mtu anakuwa ana swali, njoo inbox. Kuna wakati ukiona tu swali pale, of course huwezi kujibu message zote. Ndio maana kuna baadhi ya comments nilijibu ili watu waone kwamba okay, huyu jamaa kumbe alienda. Wengine walinifuata inbox, kuna wengine ambao nilibahatika kuwajibu, wengine sikubahatika kwa sababu huwezi kujibu text zote hasa kwenye Instagram, kwa sababu watu wengi sana wanani text. Kwa hivyo nilienda, na Watanzania tu waendelee tu kuniombea na kunipenda na kuona kwamba ninawajibika kwa sehemu yangu.
I say, asante, asante sana kaka.
Yeah.
Labda mipango labda na neno la mwisho tu kwa mashabiki zako.
Hao mashabiki zangu kwanza mimi nawapenda sana kwa sababu Mungu anapomuinua mtu anatumia watu. Watu wenyewe ndio hao mashabiki wamenipa sikio, wameweza kushare kwamba mapenzi yako na kusababisha uende. Kwa hiyo mashabiki zangu ninawapenda na waendelee kuniombea sana, na nina project mwakani mwezi wa kwanza tutatangaza utaratibu na kuaje. So tutakuwa tunafanya ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Tutakaribisha watu wote na haitakuwa na kiingilio, watu watakuja bure kabisa. Lakini pia kuna project nyingi ambazo kuna collab na waimbaji wenzangu, lakini pia kuna project zangu mimi kama singles, zingine tushashoot video. So watarajie kuona vitu vingi vizuri kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi wake Philbert.
I say, nashukuru sana kwa muda wako kaka.
Nashukuru kaka, Mungu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe pia.
Amina.